Leo tena ni siku nyingine ambayo tunakutana kwenye uwanja wetu wa kujifunza mambo mbalimbali ya usio maisha yetu. Na leo tunaangalia tabia tano zinazokufanya ujue mwelekeo wa mtu uliye naye kwenye mahusiano yataishia wapi. Mahusiano yako na huyu mtu uliye naye yanaishia wapi? Hili ni jambo ambalo linagusa maisha ya kila mtu. Watu ambao ni creative kwenye maisha siku zote wanapenda mwelekeo wao au maisha yao walionayo yako hai, yanafikia malengo kweli, au tupo tu tunahamasishana leo na kesho basi ndio siku imeisha. Kwa sababu mahusiano ni gharama, eh? Mahusiano ni gharama. Ili uweze kujua kwamba uhai ulionao au maisha nilionayo yataishia wapi, kunahitajika kujua vitu vingi ambavyo vinakuzunguka. Moja kati ya vitu vya kujua kwamba haya mahusiano nilionayo ni hai ni ile tunasema good communication. Mawasiliano mazuri. Mawasiliano mazuri. Yaani unapokuwa na mawasiliano mazuri unapata afya ya mahusiano ulionayo yapo salama bado. Bado yana matamanio, bado yana mwanga. Lakini unapokuona kwamba tayari yana misunderstanding, kuna kusukumana kwenye mawasiliano, ujue tayari hapa mahusiano yanakoelekea huko naelekea kupotea. Huko nakoelekea naenda kupotea. Ni jambo la kulijua na kujua step zake na wakati mwingine kuweza kujiimarisha. Kuna ile tunasema mutual respect, kuheshimiana. Mwenzako anakuheshimu, unamheshimu, mnachukuliana, mnajaliana. Kwa hiyo ukitaka kujua hili pia kama tuko salama bado, ni vyema ukafahamu kwamba mwelekeo nilionao na huyu ndugu yangu, huyu jamaa yangu, huyu rafiki yangu, huyu mpenzi wangu, huyu, kuna baadhi ya tabia fulani hatuheshimiani. Basi hiyo tayari ni dalili mbaya. Anza kuchukua hatua. Wakati mwingine kuna kitu kingine kishaanza kubomoka huwa ndo kinaondoka hivyo. Lakini pia ni vizuri mkaulizana, lakini mtuliza akili. Mnaweza kuulizana mkatibuana pia. Unatuliza akili, unamuuliza tuko salama? Ndo maana unaambiwa ukitaka kupenda kitu usikipende mzima nzima, penda kwa kiasi fulani. Kila jambo unalolifanya lifanye kwa kiasi fulani. Usifanye lote ukaachia lote mbwa, kwa sababu kuna wakati mwingine akili za binadamu zinasongwa na mambo mengi sana, kwa sababu akili za binadamu zinasongwa na tamaa, tabia yake binafsi ndio inayokupa. Lakini nikuchomekee tena jambo lingine ambalo liko katikati yake. Ukitaka kujua rafiki yako huyu niliye naye ni salama, pia jaribu kuangalia mahusiano yake na wazazi wake na wanaomzunguka. Kuna mwingine unakuta yuko vizuri tu, lakini ukifuata historia anamkosoa baba yake mzazi, anamkosoa mama yake mzazi for the maximum, hampi heshima. Na kama hawaheshimu baba yake, mama yake, hata ndugu zake, kumbuka hata mahusiano yako wewe ni yameshikiliwa tu na uzi mdogo tu ambao muda wote utakatika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatupa ability ya wewe kwamba wewe ukoje na utaishi na mimi kiasi gani. Jambo lingine tunasema kwamba kupeana muda. Kuna masuala mengine watu hawapeani muda. Tunasema spend quality time with your position. Unakuta kwamba mtu akupi nafasi, akupi muda wa kutosha kwenye kile kitu unachokifanya, au kwenye position ambayo upo. Ukishaona dalili hizi zinaanza kutokea tokea kwamba akupi muda, wakati mwingine unafanya jambo hakusubiri, anaona kwamba yeye ndo ana haraka, yeye ndo muhimu zaidi, hujue tayari kuna hatari kubwa sana inaenda kuzaliwa hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, inatakiwa kwamba uwe makini sana na hili swala. Wakati mwingine mnakumbushana, inawezekana mna malengo mapana kwenye maisha yenu, Mwenzako kwa sababu ya tamaa, ashaanza kuingia tamaa, ameshaona labda kuna watu bora zaidi kuliko wewe, hayo tayari anamjengea tamaa. Na mtu wa namna hiyo mara nyingi unakuta kwamba anaga maisha, ni mtu anaenda na taste and preference, yani ni mtu wa ladha ladha tu, ni mtu ambaye anaenda na fashion zinazopita, yani likipita ile niko nalo, hili liko nalo, yani hana muda maalum, alafu hajui kusoma mshale wa saa unaashiria kitu gani, muda umeisha au la, au naangalia jambo langu ambalo liko mbele yangu nilitatue. Kwa hiyo ni jambo la kuwa makini sana ndugu zangu. Kwa hiyo kuna hatihati au hatari sana ya mahusiano kuto kufikia malengo au kukwamia njiani kutokana na tabia za ana ya mtu ambayo upo naye. Kuna ile sema the ability to discuss problems, yani kwamba kuna matatizo ambayo mnayapata nyie. Mnapopata yale matatizo, changamoto mbalimbali, ile ability, yani mnapopata yale matatizo problems, mnazitatuaje? Mna muda wa kutatua, mnakaa chini, mnazungumza. Kuna wakati watu ambao mnajaliana lazima mpate muda, muwe na uwezo wa kukaa, muwe na quality ya kung'amua na kusikilizana. Kulitatua tatizo sio kazi rahisi, inahitaji akili ya ziada, afya ya akili ikae vizuri. Wakati mwingine mnachukuliana mengine wepesi ili mmalize au mtatue tatizo. Kwa hiyo ndugu zangu, haya mambo ni ya muhimu sana. Kuna kitu kinachoitwa affections, yani ile kuvutiana. Wakati mwingine mnaweza mkakaa mvuto umepotea. Usiruhusu sana hilo, kwa sababu wakati mnaanza mlikuwa mnaona kama mnafanya vizuri. Sasa inafika hatua kwamba unakuta mvuto unapotea. Kuna haja ya kujiangalia na kuchunguza mapito unayopita kama yana usahihi. Wakati mwingine unaweza kuona kwamba wewe umekuwa bora zaidi kuliko mwenzako, lakini wakati wewe upo naye, yeye alikuwa bora sana kwa wakati ule. Maisha ni kupokezana. Mapungufu mlionayo ndiyo yanayopaswa kuamua namna gani muishi ili mfanikiwe. Hakuna mafanikio yanayotokana kulingana na sababu hii na hama unakwenda na kwenda na kwenda. Hapana. Mafanikio ni namna utakavyopangilia njia zako, upiteje, ufikeje ili ufanikiwe. Ndugu zangu, kila jambo lina utamu wake na lina uzuri wake. Hakikisha nachokifanya ni sehemu ya makubaliano yetu. Hakikisha mnatengeneza utaratibu wenu wa kuishi. Ndugu zangu, nashukuruni sana kwa kunisikiliza. Tujenge na tuimarishe mahusiano yetu katika njia salama, na tuyachunguze mahusiano yetu, tuyachunguze tunakoelekea. Usiishi tu kwa sababu unaishi unakutana. Kuna tabia zingine mnaweza kusaidiana kuzirekebisha. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.